Mpango wa serikali kuhakikisha kuwa hospitali za rufaa za kaunti zina mashine za kisasa kuwawezesha wananchi kupata matibabu ya hali ya juu sasa umekumbwa na sitofahamu. Hii ni baada ya magavana kukubaliana na kusitisha malipo kwa mpango huo, wakilalamika kuwa serikali kuu imeweka siri kandarasi waliotia sahihi miaka 6 iliyopita. Chemutai Goin na mengi zaidi.
Ulikuwa mpango uliokuwa na nia njema kuhakikisha Mkenya popote alipo anaweza kupata matibabu ya hali ya juu na kwa bei nafuu. Lakini mzozo kati ya serikali za kaunti na serikali kuu unatishia kuusambaratisha. Magavana wanalalama kuwa serikali kuu imeficha yaliyomo kwenye kandarasi ya mkataba wa kupokea vifaa hivyo vya matibabu. Gavana Wycliffe Oparanya, ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana, sasa ameamrisha serikali za kaunti kusitisha malipo kwa mradi huo.
Tumefika sasa hivi tukaambiwa bajeti imewekwa bilioni 4, ikaja ikawa bilioni 9. Sasa nimeona katika bajeti ya mwaka ujao wameweka bilioni 6, na hii yote wanataka kaunti ilipe, na sisi tumesema hii hatuwezi kulipa kwa sababu hayo mambo wenyewe ndio waliweka mkataba na wale ambao walisupply hizo equipment.
Bunge la Seneti hapo jana lilipokuwa likijadili mswada wa ugavi wa mapato liliondoa bilioni 6.2 ambazo zilikuwa zimetengewa kwenye bajeti na Wizara ya Fedha kugharamia mradi huo. Kaunti zilitarajiwa kulipa milioni 200.
Kama watalipa kwa source vile wanasema, hiyo haitakuwa halali kulingana na sheria ya Public Finance Management Act, na hiyo itatubidi sisi tuende kotini tupambane nao.
Magavana hao pia wakipinga kupunguzwa kwa mgao wa fedha kwa serikali za kaunti, wakisema maamuzi hayo yataathiri utoaji wa huduma. Suala hili likitarajiwa kuzua mjadala siku zijazo, serikali kuu ikiweka mikakati kukomesha mgogoro. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.